Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imewakuta mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu na kesi ya kujibu. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2020 baada ya siku 202 tangu kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa. Ripoti kamili inasomwa studio.
Siku kadhaa zilizopita, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Robert Kidando ulifunga ushahidi wake kwa kuwaita mahakamani mashahidi 13 kati ya mashahidi 24 waliokuwa wanatakiwa kutoa ushahidi mahakamani hapo, huku ikitoa vielelezo 39, huku upande wa utetezi ukiwa na mawakili 26 ukiongozwa na wakili Peter Kibatala. Washtakiwa wengine katika shauri hilo ni pamoja na Halfan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa. Awali, kabla ya uamuzi huo, washtakiwa wote walikana mashtaka yote, lakini walikubali taarifa zao binafsi, huku mshtakiwa wa kwanza mpaka watatu wakikiri kuwa walikuwa askari wa jeshi kikosi cha makomando na walioachishwa kwa sababu ya kinidhamu, huku Mbowe akikiri kuwa ni mwenyekiti wa Chadema na kukana mashtaka mengine dhidi yake. Upande wa utetezi waliingiza vielelezo vitano vikiwemo maelezo ya mashahidi watano wa upande wa mashtaka. Jaji Joachim Tiganga amedai baada ya siku mbili za kupitia ushahidi wote na vielelezo vyote vya upande wa mashtaka na vya utetezi, mahakama imejiridhisha kuwa washtakiwa wote wana kesi ya kujibu katika mashtaka matano kati ya sita, ikiwemo kosa la kula njama, kuratibu vitendo vya kigaidi na kuratibu genge la uhalifu. Mawakili wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala wameeleza mahakama kuwa watakuwa na mashahidi zaidi ya 20, ikiwa ni pamoja na washtakiwa wenyewe watakaojitetea chini ya kiapo. Mahakama itaendelea kupokea ushahidi kwa upande wa utetezi Machi 3 mwaka 2022.
Naam, mtazamaji, nasi tunasalia hapo hapo kuangazia swala hilo. Hapa studio tumemwalika Thabiti Mlange ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali. Karibu sana Thabiti Mlange katika kipindi chetu cha TBC Aridhio.
Sana.
Bila shaka wewe ni mzima wa afya.
Mimi ni mzima wa afya.
Tumesikia uamuzi ambao umetolewa hii leo na mahakama na tukaelezwa kwamba watuhumiwa hawa wamekutwa na kesi ya kujibu na kumekuwa na maneno mengi yakizunguka katika mitandao ya kijamii. Hebu tuweke wazi, mtu akiwa na kesi ya kujibu hii inamaanisha nini?
Kesi ya kujibu maana yake, ili tuipate vizuri, ni lazima kwanza tujiulize kwa nini kuna mashtaka ya jinai. Kuna mashtaka ya jinai kwa sababu jamhuri inaamini kwamba kuna kosa limetendwa dhidi ya mtu fulani, na ili kosa liweze kuthibitishwa mahakamani ni lazima lipimwe kwa kutumia ushahidi, na ushahidi uko wa namna mbili: ushahidi wa moja kwa moja na ushahidi wa kimazingira. Ushahidi wa moja kwa moja huwa unapendwa zaidi mahakamani kwa sababu hauna mambo mengi ili kuweza kuthibitisha kosa, lakini ule ushahidi wa kimazingira mara nyingi mahakama imekuwa inaonywa na rejea nyingi sana na mifano ya kesi mbalimbali duniani kwamba kesi kama ambayo hii inayozungumziwa, kwa sababu ni kesi inayohusisha ushahidi wa kimazingira, lazima mahakama ienende kwa kutumia mtindo wa tahadhari kubwa. Na kwa nini ni tahadhari kubwa? Ni tahadhari kubwa kwa sababu ili uweze kumtia hatiani mtu anaposhtakiwa kwa ushahidi uliojikita moja kwa moja katika ushahidi wa mazingira, lazima yale maelezo ambayo yanamtia mtu hatiani yasiwe na maelezo mengineyo yoyote isipokuwa tu ni hatia. Na ndio maana formula iliyowekwa katika kesi ya mwaka 1960, ile kesi inaitwa ya Ilondo Kisongo, ni kesi namba 780 ya mwaka 1960, kipindi kile ilikuwa ni mahakama Afrika Mashariki, ilisema kwamba pale ambapo mahakama inajikita katika ushahidi wa kimazingira peke yake, ni lazima yale maelezo yanayomtia mshtakiwa hatiani yawe ni maelezo ambayo hayaelezei kitu kingine chochote isipokuwa ni hatia, na hata kama yataelezwa vinginevyo, basi ile reasonable hypothesis isiwe na maelezo mengine yoyote isipokuwa ni hatia. Lakini pia hata unapotoa ile inference kisheria, kwa sababu kuna mazingira mengi, kuna fakti nyingi ambazo inabidi ufanye inference, zile mara nyingi ni lazima unapofanya inference kwa vile viashiria, basi visiwepo vingine ambavyo vinaweza vikadhoofisha hivi viashiria vilivyopo. Sasa Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mahakama inapewa mzigo mkubwa sana kujihusisha na kesi zinazojikita katika ushahidi wa kimazingira. Sasa msingi ni nini? Mara zote unaweza ukaona kama yale maelezo ni maelezo ambayo yasiwe kabisa yanahusiana na chochote isipokuwa hatia, hayawezi yakathibitika kama yule mshtakiwa hajapewa nafasi ya kujieleza. Lakini hata zile sisi tunazosema kwamba zile reasonable hypothesis, kwamba hata unapotaka kuyaelezea yale, basi maelezo mengine yoyote ambayo yanaweza kuleta ukinzani na yale maelezo kwamba huyu mtu hawezi akawa na hatia, ni lazima yathibitishe kwamba huyu mtu ana hatia, na huwezi hayo pia ukayathibitisha bila huyu mshtakiwa kupewa nafasi ya kujieleza. Lakini hata zile inference katika viashiria ambavyo ni lazima visiwepo vingine vinavyodhoofisha vilivyopo katika kuthibitisha kosa, hauwezi ukajiridhisha kama ni kweli vipo ambavyo vinaweza kudhoofisha ushahidi wa kosa kama mshtakiwa hajapewa nafasi ya kusikilizwa. Sasa katika haya mashtaka ya jinai, namna pekee ambayo mshtakiwa anapewa nafasi ya kujieleza ni pale anapoambiwa una kesi ya kujibu. Maana yake ni nini? Hili sasa kuwa na kesi ya kujibu, maana yake sasa upande wa utetezi unakwenda mahakamani. Mahakama imeshaonywa, lazima ienende katika mtindo wa tahadhari ya hali ya juu ili kuthibitisha zile reasonable hypothesis, tunasema than that of guilt. Ni lazima usikilize na upande wa pili, na siku zote tunasema katika mizania ya hizi kesi na hata mahakama ya rufaa, majaji watatu katika kesi ya John Ndongo dhidi ya Jamhuri ya mwaka 2014, haijaripotiwa, ni rufaa ya jinai namba 18. Majaji watatu walikuwepo, Jaji Msofe, alikuwepo jaji wa rufaa Mheshimiwa Nsekela na jaji wa rufaa Mheshimiwa Kija, walifuata ile formula iliyowekwa na mahakama ya Afrika Mashariki. Hiyo yote ni kuthibitisha kwamba ni lazima ili huyu mtu aweze kutiwa hatiani katika hizi kesi ambazo ushahidi wake ni wa kimazingira, ni lazima kusema ukweli mahakama ijiridhishe kweli kweli, kwa sababu ingawa ushahidi wowote huo ni wa kimazingira au ni wa moja kwa moja, tunasema ni lazima uthibitishwe katika upeo usio na shaka, yani ile beyond reasonable doubt, kwa Kiswahili tunasema upeo usio na shaka. Lakini upeo usio na shaka utapatikana tu kama misingi ambayo inataka mahakama ijielekeze katika miongozo ya sayansi ya management ya hatari, zile risk management science ambazo zinasema kwamba kama mtu una shaka na jambo, hata kama hiyo shaka ni 1%, basi usilifanye. Na hata katika kesi ya jinai tunaposema kwamba ni lazima ithibitishwe katika upeo usio na shaka, maana yake ni kwamba kama kuna shaka, hata kama ile shaka ni 1%, ile faida ya shaka, benefit of doubt, inakwenda moja kwa moja kwa mshtakiwa. Sasa hauwezi ukasema kwamba mimi hapa nimethibitisha ili kosa hatia katika upeo usio na shaka, au pengine mahakama haikaridhishwa imepata shaka kwa 1% kama itatumika njia ambayo haiwezi ikalisikiliza shauri katika ukamilifu wake. Kwa hiyo kutokana na unyeti wa kesi na mazingira yenyewe ya ushahidi, lakini ukiangalia na falsafa za management ya hatari katika kuthibitisha kosa katika upeo usio na shaka, na ikizingatiwa kwamba kazi ya wakili wa utetezi ni kutengeneza shaka ili yule anayemtetea aweze kutoka, ni lazima kusema ukweli, mara zote ile misingi ya kufata utaratibu wa tahadhari ya hali ya juu, ile tunasema cautious approach, ni lazima ifatwe, na inafatwa tu kama mshtakiwa hataambiwa ana kesi ya kujieleza. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umewekwa katika misingi mingi ya mahakama za kidunia huko hivyo.
Thabiti Mlange, nakushukuru sana kwa maelezo hayo na ufafanuzi ambao umetupa, nasi tumepata elimu ya kutosha.
Ndio, nashukuru sana.
Naam.